Hey, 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 mimi naitwa Nixon George aka Kali, ni meneja mkuu wa Jambo Media, lakini pia ni Chief Creative and Advertising Officer wa Jambo Group of Companies. Karibu kwenye Behind the Scene ama karibu kwenye story yangu ya kutengeneza tangazo la Jambo Coconut Bread kama ifuatavyo. Kwenye tangazo nimesimama kama creative director wa concept zima ya mwanafamilia mpya kwenye kifungua kinywa chako. Idea yenyewe kama ilivyokuwa ni idea ilikuwa ni familia, na siku zote familia inakuwa haikamiliki kuwa familia bila kuwa na wazazi na watoto pamoja. Kwa hiyo wazo lilikuja kwanza, tunavyoutambulisha huu mkate tutambulishe kama mwanafamilia mpya katika familia ya kifungua kinywa, sio familia ya watu. Kifungua kinywa, kwamba kifungua kinywa kina vitu vingi, kina chai, kina mkate, kina mandazi, kina keki, kina nini, lakini katika hiyo listi kuna mwanafamilia mpya ambaye ni Jambo Coconut Bread, anakuja kujiunga na wanafamilia wengine. So kwenye idea ya familia ndipo ambapo tukapata hii concept ya kuweza kuwahusisha watu wanaokuja kwenye familia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo wazo lilivyokuwa. Nimeweza kufanya hivi kwanza kutengeneza kitu ambacho kitaweza kuwavutia watu, na sio kuvutia tu watu, kitu kitaweza kuuza bidhaa hii ambayo tumeingiza sokoni tayari. Kwa hiyo nikisema niliwezaje, namshukuru Mungu kwa inspiration ya wazo kama hili, lakini pia ile experience ya kuwepo kwenye creative industry ama kwenye advertising industry kwa muda mrefu ndio iliyonifanya nikaweza, yani niseme kwamba kwa nguvu ya Mungu na nguvu ya experience ndio ikafanya kuleta ile wazo ambalo tunaliona sasa hivi tunalifurahia. Kwa experience na miaka 15 kwenye game la ubunifu wa matangazo. Kwa hiyo nikisema ni mara ngapi sikumbuki, kwa sababu nimeshiriki kwenye ubunifu wa matangazo mengi sana makubwa nchini Tanzania. Kwa hiyo na hili linaingia kwenye historia ya mzani wa ubunifu wangu kwa mwaka 2023. Lakini baraka kubwa ni kwamba hili ndio tangazo la kwanza ama hii ndio concept ya kwanza ambayo nimeifanya baada ya kusimama kwa muda mrefu sana. Kwa sababu mara ya mwisho kufanya kazi zangu za advertising ilikuwa ni mwaka 18, 19, 20. Kwa hiyo nina almost miaka kama 4 5 sijaingia kwenye game. Kwa hiyo nimerudi kwa kwanza tuna concept hii hapa. Kitu cha kwanza ninachozingatia kwenye tangazo lolote ambalo ninajihusisha, kitu cha kwanza inakuwaga ni idea. Mwalimu wangu wa masuala ya ubunifu alinifundishaga kwamba hivi unapotaka kuuza bidhaa yoyote, tafuta idea itakayotumika kuweza kuuza hiyo bidhaa ama kuweza kutangaza hiyo bidhaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha muhimu ni idea, na kwenye tangazo hili hapa idea ilikuwa ni familia. Kwenye mchakato wa kufanya photoshoot ya hii billboard, vitu vyote vilinifurahisha. Kitu cha kwanza ni kuwaunganisha watu ambao hatukuweza kudhania kwamba wangeweza kuleta hiyo concept. Mtu ambaye tumemportray kama mama ambaye ni Doris aka DJ Queen Dati, yeye ni mfanyakazi mwenzetu wa Jambo FM, ni DJ. Kwa hiyo kwanza sikuwahi kujua kwamba angeweza kuigiza vizuri. Na Johari ambaye ndio yule mtoto ni mtoto wa Queen Dati. Lakini kilichonifurahisha ni ile combination ya mfanyakazi wetu mwingine ambaye anaitwa Patrick, yeye ni graphic designer wetu, alivyouvaa ule uhusika wa mshua, yani wa kuwa dingi kwenye familia, namna ambavyo amenata na mfumo mzima wa wazo. Lakini kilichonifurahisha ni kuna muda nilikuwa nawatania wale, nawaambia kwamba hivi mnaanzaga kama utani kwenye tangazo, mwisho wa siku tunaweza kwenda kwa Queen Dati ama tukaenda kwa Pato, tukakuta Queen Dati tunasevia chai kwa Pato. Kwa hiyo matangazo masiara matangazo yanakujaga mwisho wa siku yanaita story ya kweli, watu wanakuja kuishi pamoja. Kitu ambacho sitasahau ni tulivyokuwa tuna arrange mezani vifaa. Tulimtuma Kitundu akanunue ndizi. Cha ajabu alichoenda kukifanya, kaenda kununua ndizi nyeusi, yani ziko ovyo ovyo tu, yani hivi hazijawekwa kwenye kichanja chake. Alipokuja kwa kwenye meza, yani akawa anaweka weka tu, yani nikawa namwambia bro, kwani yani unavyoweka hivi vitu nyumbani kwako wewe ni una upangi? Akawa anaita, si unajua sishazoea masuala ya ghetto. Nikamwambia sasa sikiliza, watu wanakuja kuona hili tangazo hawatojua kama walikuwa na masuala ya ghetto, watakuwa wanaona kama mtu atakayetazama ataona kwamba hii ni concept ya familia, na ndio maana hata ukiliangalia tangazo lilivyokamilika unapata ile essence ya family. Huoni kwamba hii familia haiko organized, yani unapata kwamba hii familia ya kishua, umeona inajielewa, iko vizuri, meza yani breakfast yao ama chakula chao cha mchana, meza inachafuka, matunda yamenyoka masafi, sio unachukua matunda magonjwa yana sura nyeusi. Yani kinachonifanya nisisahau ni namna sasa nilivyoanza kuwaelekeza kwamba kuwatoa katika mtazamo wa kawaida kwamba hii unavyofanya billboard ama unavyofanya kitu chochote kinachohusiana na tangazo, kila detail inayokuwepo kwenye tangazo ina maana na inaleta tafsiri kwa wale watu wanaotazama. Hili tangazo limenifanya nimeona kuna Johari Huyu mtoto ambaye ndio yuko kwenye, mtu akiona angalia huyu mtoto, she is a star. Yani unajua unaweza kumwangalia tu mtu hivi kwenye picture alafu ukapata, you can see the future. So for me, Queen Dati, she's a DJ, lakini ninamuona mtoto wake akija kuwa ni maarufu sana, especially kwenye eneo la uigizaji. Anaonekana ni star kwenye uigizaji, unamuona kabisa, kwa sababu hata kwenye process ya kuweza kumshawishi aweze kufocus, kwa sababu wazazi wao Queen Dati pamoja na Pato kuelekeza kwamba nyinyi macho yenu yote kwenye kile kiti, kwa sababu concept ilikuwa ni kwamba kwenye kiti ambacho ni plain, kwamba hapo tutaposition mkate kama mwanafamilia mpya ambayo yupo kwenye meza. So wale ni watu wazima wanaelewa kwamba okay, macho yao na smile yao waiweke kwenye kama wanapokea kitu pale kwenye nani, kwenye meza. Lakini mtoto unamuelezeaje nawe awe ana hiyo picture ya kuportray kwamba hivi anakifurahia kile ambacho wazazi wake wanakifurahia, ili mtazamaji mwisho wa siku aje kupata the full concept kwamba kwa umoja wa familia hii wako tayari kumpokea mwanafamilia huyu. So kilichonifurahisha ni kwamba mbinu iliyotumika kumfanya Johari ambao huyu mtoto aweze kunata na mdundo ama aweze kunata na yale matarajio yetu ya kuwa sehemu ya tangazo letu. Mbinu iliyotumika watu ambao hawaifahamu ni kwamba ya balloon, Kitundu ambao tulikuwa tumemuita Ankwa Mchongo kwenye hili tangazo, tulimpa wajibu kulirusha ile balloon ili kuhakikisha kwamba anamuentertain Johari, ili Johari awe part of the concept. Watu wengi walikuwa hawajui, kuna vingine havikuwepo kwenye tangazo, tumeweza kuviongeza. Mkate ule haukuwepo kwenye tangazo, mtu akiangalia kwenye picha ya kwanza hataona mkate, lakini baada ya final editing na design tumeposition mkate. Ukiangalia kwenye tangazo hakukuwa na water dispenser, tumeongeza water dispenser. Ukiangalia kwenye tangazo hakukuwa kuna maua, tumeongeza maua. Hayo yote yameongezwa na editor. So the end of the day the final product imekuwa wow and super. Okay, cha kumalizia ni kwamba tumetumia ubunifu wetu kuweza kutengeneza ushawishi wa watu kuweza kuelewa hii bidhaa, na tunamshukuru Mungu kwamba hivi tumeweza kufanikiwa. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipo washukuru team nzima behind the scene crew. Kulikuwa kuna Chris, kulikuwa kuna Pato mwenyewe, kulikuwa kuna MK, kulikuwa kuna Lati, kulikuwa kuna Kitundu, kulikuwa kuna Queen Dati ambaye ameact kama mama, Star herself Johari, Balton naye alikuwa sehemu ya process, na watu wengine ambao walikuwa behind the scene kuhakikisha kwamba hivi huu mpango mzima umeweza kukamilika. Kiukweli tumetengeneza ad ambayo inaweza ikacompete na matangazo mengine kwa ukitumia scale ya ubunifu ama ule mizani wa ubunifu, unapata concept ya kitu inaweza ikawa positioned kwamba hivi ni moja kati ya matangazo bora kabisa ambayo yameshutiwa kwa mwaka huu 2023.
Yo, Pato hapa hivi. Creative consultant Jambo FM. And hii ad penyewe nilikuwa baba. Kwa hii particular production nilikuwa na roles kadhaa. Nilikuja nika create the creative mockup, ile idea ya nyuma, baada ya kupewa brief na nani, na creative director wetu Nixon George. So ikabidi pale tufikirie tuone vile tutapata lead actor, lead yule mwenye ataplay ile part ya nani, ile part ya daddy. Na hapo ndio sasa Nick akakuja akasema ati mimi nitakuwa daddy. Sijui kwa nini, siwezi jua kwa nini, lakini nahisi tu ni vile mimi nakaa baba, yani dingi fulani hivi eh. Role ilikuwa ngumu cause pale ilibidi tufanye karibu vitu vyote kwa siku moja, but nashukuru Mungu tulikuwa na timu moja very creative. Timu yetu hapa Jambo FM iko creative sana. Tuliweza kufanya kazi kwa pamoja, tuliweza kukamilisha lile lengo tulikuwa nalo, na at the end of the day tukapata ad moja imesimama vizuri. Tunashukuru Mungu. Yeah, mimi ni baba, mimi ni dingi, mimi ni pops. Ilikuwa rahisi kwangu kuadopt hiyo role ya baba, kuwork na Johari cause nimezoea kuketi na watoto. Nina watoto wangu mimi mwenyewe, so mimi ni mtu wa familia pia. Kwa mujibu wa kila kitu tulikuwa nayo, I think tulifanya kazi moja mzuri sana. I think tuliweza kufikisha ad yenyewe to international standards na I think iko sawa kabisa. Kutosahau tukio. Alikuwa anahitaji tena. Johari aliita nini? Pipulizo, pipulizo. Hiyo kitu haijatoka kichwani mwangu. Aliita vizuri, pipulizo. Alafu alikuwa anaifuatilia. Sasa hizo tunatumia nini? Balloon, yani zile vipulizo. Tunaitumia kama nini? Kama prop. So pale ndio kitambo abebe mikono hivi. Yani ilibidi tufikirie sana. Na hiyo kitu ilinifurahisha sana. Hiyo ni kitu kimoja siwezi sahau.
Hai, mambo vipi? Naitwa Doris Baltazari aka DJ Queen Dati. Hapa Jambo FM mimi ni DJ na niko kwenye kipindi cha Ugali Promax kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 10 jioni. Kwenye tangazo la Jambo Coconut Bread nimehusika kama mama wa familia. Familia yangu ilipoona lile tangazo la Jambo Coconut Bread, yani walifurahia sana mimi kuwepo pale. Hii ni mara yangu ya kwanza kuwepo kwenye tangazo. Tukio ambalo sitolisahau wakati wa kutengeneza tangazo. Kwanza mimi sijazoea kuvaa magauni. Yani hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa hiyo hiyo siku nilihangaika sana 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 kutafuta gauni. Yaani tupilia mbali kuvaa gauni, lakini blue sio kala yangu kabisa. Kwa hiyo nikaa Nimehaha yani mpaka muda wa tukio inafika ile tukae on set, mimi gauni sina. Kwa hiyo ikabidi nimpigie boda akalichukua lile gauni ambalo mimi nililikataa dukani, sikulipenda. Kwa hiyo yani ile fast akawa ameniletea gauni, basi nikavaa, japo sikuwa na feel poa kwa sababu sipendi kuvaa magauni. Yule mtoto kwenye tangazo ni mtoto wangu kabisa, anaitwa Johari, ana miaka 3 na miezi 7. Mimi nimewahi kuigiza ndio, huko nyuma nimeigiza sana sana, lakini sikuwahi kutoboa. Lakini mtoto wangu hajawahi kuigiza kabisa. Kwanza ile inafika kazini asubuhi nakuta bonge la bango studio. I was like wow. Yani nilifurahi sana kwa sababu kwanza ni bonge moja la picha yani. Afu na ile watu wanakwambia ya ya ya. Oya, umetokelezea kinoma kwenye tangazo. Lakini pia nilivyopita mjini pale kwenye billboard yetu pale ya Jambo, oya, nikaona tangazo ila hapo afu linawekwa kila muda, nikasema jamani. Of course nilifurahi sana.
Habari, mambo vipi msikilizaji wa Jambo FM na mwanafamilia wa Jambo FM. Mimi kwa majina naitwa Barton Chichalo. Okay, mimi nipo Jambo FM katika idara ya masoko. Mimi ni Sales and Marketing Officer wa Jambo FM, na katika tangazo nimehusika pia kujoin Creative Design team katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza tangazo ambalo linakidhi mahitaji ya soko ama mahitaji ya wateja wetu. Kilichonivutia kwenye kulitengeneza tangazo hili la mkate wa nazi ni namna watu ambavyo wanaweza wakachukua mawazo yao na kuweka katika mfumo wa wazo moja, yaani mawazo ya watu tofauti yalivyotumika kutengeneza idea ambayo imekuja kuboost the product ambayo tunaiweka sokoni ama tunaiadvertise.
Eyo, wanafamilia wa Jambo, kwa majina naitwa Christiani Johannes Baltazari, ila wengi hupenda kuniita yule kaka mpiga picha. Mimi hapa Jambo ni influencer photographer ambaye nafanya hizi kazi za kupiga picha. Kwenye tangazo la mkate nimekuwa kama mpiga picha, ila kwa Kiingereza wanasema photographer. Kikubwa kilichonivutia ni ile teamwork ambayo tulikuwa tunashirikiana, jinsi seti zilivyoandaliwa, muda tuliotumia, pia ujuzi wa watu. Unajua unapokutana na watu as a team, kila mtu anakuwa na kitu chake. Kwa hiyo pale nilivutiwa na vingi sana, pia kupitia career yangu nikajifunza vingi. Tukio ambalo sitalisahau kiupande wangu, unajua kipindi napiga picha roho yangu ilikuwa inanidunda kwa sababu Pato ni mtu ambaye anajua sana, yani huyu editor, alafu pia na Niki ni mtu ambaye ameshafanya ma project makubwa yale ya international kabisa. Kwa hiyo leo ilikuwa inanidunda kwamba yani nitaweza nikapiga picha kweli Pato akaikubali na Niki akaikubali. Yani hicho ndio kitu ambacho kilikuwa, yani ukipiga picha unapiga haraka unaifuta, unapiga haraka unaifuta. Alafu kingine sasa kilichokuwa kinaniumiza kichwa pale kipindi tunapiga picha, ule mkate pembeni haukuwepo. Kwa hiyo ilikuwa inabidi uangalie tension ya mtoto ambaye atakuwa nayo iendane na wale wengine, wale baba na mama. Kwa hiyo na kisha upige picha ambayo itaendana na wale. Kwa hiyo hicho tu. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi. Maana hapa tuliambiwa tuje saa 12. Nikaingia chumba cha studio pale nikaona lile tangazo. Yaani kiukweli nijisikia amani sana sana. Nakumbuka nilipiga picha afu nikamtumia mama yangu, nikamwambia mama, unaona nimeanza kukua hivyo, nimeanza kuwa star, nafanya matangazo ya kisuperstar makubwa ambao wanaona matajiri, watu wakubwa. Kwa kweli nijisikia faraja sana moyoni mwangu. Yaani nijisikia amani sana sana. Ukiachia yote, mkate ni mtamu.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa LATTY. Jina langu kamili naitwa Laila Swedi, lakini most of the time watu wananiita Lati, wananiita LA, so it depend na wewe unataka kuniitaje na kwako inakuwa urahisi vipi. Nipo Jambo FM kama head of digital, lakini vile vile ni content creator. Na kwenye tangazo mimi nimekuwa vitu vingi wanasemaga kiraka eh? Nilikuwa upande wa Queen Dati kuhakikisha kwamba anapata nguo ya blue. Baada ya tu kuambiwa kwamba anatakiwa avae nguo ya blue, nikaanza kufikiria mimi na nguo gani ya blue, lakini mwisho wa siku ikaonekana nguo yangu ni ya light blue, so ikabidi tujaribu kutafuta namna nyingine ya kupata nguo. Lakini vile vile nilikuwepo nacheza na Johari. Johari alikuja hapa ofisini na ilikuwa ni mara yangu ya pili kumuona Johari. So mara ya kwanza tulikutana sehemu Johari na mama yake, lakini most katika kukutana na kwetu alikuwa anampenda sana mwenzetu ambaye tulikutana naye. So mimi nikasema mimi sina love na watoto kabisa. So tulivyokutana, uzuri Johari ana kumbukumbu alivyoniona, so tukawa tumeendeleza pale ambako tulipoishia. So hata tulipoenda kwenye set ya picha ikawa ni easy pia kucheza na Johari, lakini nikakumbuka kwamba Johari wakati amekuja ofisini kwetu asubuhi alikuwa analilia sana pulizo, mwenyewe anaita pulizo, mimi nilikuwa naita puto. So akiniambia pulizo nafikiria kidogo, lakini baada ya muda kugundua kwamba anahitaji puto Ambalo ni pulizo, uzuri tukawa tumeenda nalo kwenye set. So ilivyotokea kwamba Johari anatakiwa kuonekana kama anakumbatia kitu, wazo likaja kwamba kuna puto pembeni, so tukachukua puto pale tukawa tunarusha. Nilikopo mimi na Kitundu, ambako muda huo sasa Kitundu nikambadilisha jina, nikabidi nimuite anko. Moja kabisa, especially kwa watoto, napendaga watoto. Kwa hiyo baada ya Johari, na uzuri kwamba Johari hakuwa na mtu ambaye hana vitu vingi, so ilikuwa rahisi pia, ni mtu ambaye akikuona mara ya kwanza, mara ya pili inakuwa rahisi. Lakini vile vile kwenye upande wa kuarrange matunda, mimi napenda sana matunda. So mimi waga na katakata naweka yote kwenye sahani moja. So niliambiwa ya katikati, so nikaa nakata kwa ule mfumo ambao nimezoea, especially tango. Nilipokuja kulikata tikiti, nikaa nataka kuliweka mezani. So ikatokea hapana, hutakiwi tu kuliweka, unatakiwa ulipambe ionekane kama ua. So nikaa nimejifunza kitu kingine kipya, lakini nikaweza kufanya kwa sababu unajua mtoto wa kike, so you have to know everything concerning meza ya nyumbani. Unaweza kaa uko kwako ama uko kwa nani, lazima ujue. Actually zoezi ambalo nalifurahiaga ila mpaka leo nauita ni jina ambalo nilimpatia Patrick pamoja na Kitundu. Kitundu mimi nilikuwa namuita anko. Kwa hata nikutana naye koridoni waga namuita anko. Nikimuita hivyo anaelewa tu kwamba utasikia huyu naye acha kunisumbua, unataka nini hivyo. Lakini Pato nilimpa jina la Daddy. So nilimpa jina la Daddy kwa sababu ni ngoma ya ile Daddy. So Daddy ni mtu fulani hivi, ni baba ambaye anajiweza nini. So ukiangalia the way ambavyo alivyokutana na Queen Dati ni kama familia fulani hivi ambavyo inajiweza. So nikaa namuita Daddy. Yaani kuna time nasahau kumuita Pato, namuita Daddy. Daddy, that the moment ambayo naikumbuka sana kila nikutana na Pato, kila nikutana na Kitundu lazima nitamuita uncle. Yeah, that the moment ambayo naikumbuka pia. Tukio ambalo kiukweli sitalisahau, yako mengi sana, ila machache tu ni kwamba the way ambavyo tangazo picha imepigwa asubuhi wakati tunatoka kwenda kuitazama set, sivyo ambavyo ilikuwa imepangwa. Tulikuta tu meza imekaa, imeondolewa kila kitu. So Pato akawa ananiambia inabidi ikae pale. I was like, sasa mbona kuna masinki nini itakaeje? Lakini baadaye akaniambia no, inatakiwa iwepo kama open kitchen. So ni tukio ambalo nikaamini kwamba ukiwa na kila kitu unaweza kubadilisha kila kitu. Yani the way ambavyo picha unaiona, na nikikwambia sehemu ambayo tumepigia picha, man, utasema hii hapana. Kiukweli mtu ambaye alikuwepo toka wakati wazo linakuja la familia kupiga picha, mtu alienda kushiriki kuangalia namna amepiga picha, na mtu ambaye amekuja kuliona tangazo limekamilika, kama ni watu watatu tofauti ama wawili tofauti, lazima ataona utofauti mkubwa sana, yani hatojua. Lakini kama pia ni mtu mmoja, lazima ashangae. Kiukweli siku ya kwanza kuiona picha naoneshwa hivi na editor, nilishtuka mpaka nikamfuata nadhani Dati, nikamwambia Dati, umeliona tangazo? Nyie mmependeza, yani ni familia kweli imeonekana. Ukiangalia ni kwamba watu ambao sio familia, Dati ana familia yake, the same pia na Pato, lakini the way chemistry ilivyokuwepo wakati wa kutengeneza ile picha, it's like ni familia moja kweli, yani ni familia. That the moment sitoisahau kabisa. Na tangazo nahisi niliposti kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii kuonesha kwamba I love the work, yeah. Nimeamini katika teamwork. Mkiwa mna timu ambayo mnataka kitu kimoja, kila kitu kitafanikiwa.
Mambo ni aje? Mimi naitwa Kazimiri Rujegi aka MK Kalisti. Nipo Jambo FM as a digital creator, namaanisha photographer, videographer, graphic designer, sound designer. Oh, kwenye tangazo la mkate mimi nimehusika kama videographer na photographer. Tukio ambalo siwezi kulisahau ni tukio zima ambalo tulifanya pale, kwa sababu ile ilikuwa ni experience yangu tangu nimezaliwa mimi ile mara ya pili. Mkusanyiko wa wale watu ambao tulikutana pale, baadhi ya watu tumepata experience kubwa kufanya kitu kikubwa kama kile ambacho ukiangalia kabisa kwa uzuri, ile ni standard ya kimataifa kwa lile tangazo ambalo tulilifanya. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Jambo FM. Karibu Shy Town.
Habari ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Ibrahim Asheri, ni event coordinator Jambo FM, ila wengi wanapenda kuniita Kitundu Ubuyu sababu ni mfanyabiashara ya ubuyu. Kwenye tangazo la mkate nimekuwa kama coordinator kufanya maelekezo yote ile ya setup ya wakati wanapiga nini picha ya tangazo hilo, ambao tulifanya maandalizi ilikuwa ni asubuhi nadhani, japo picha zilikuja kupigwa ni mida ya mchana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa kwa ajili ya kuandaa setup ambayo hiyo picha mliiona, kama vile mikate, juisi, biskuti, asali, Kwa ni vitu vingi sana vilihusika kwenye picha hiyo. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa muandaaji. Binafsi kiukweli, wakati wa uandaaji wa picha hiyo ya tangazo la mkate, kilichonivutia zaidi ni ule mtoto. Binafsi nilikuwa najua tutatumia nguvu kubwa sana kupush kile kitu ambacho kwa tunakihitaji, lakini kitu ambacho tulikutana nacho, ule mtoto alifanya maajabu ambayo hatukuyategemea, so hakutusumbua sana. Ni mara ya kwanza kushiriki kwenye matangazo, kwa hiyo nadhani japo ni mara ya kwanza tulifanya vizuri na picha imeonekana poa sana. Binafsi nilichofurahishwa wakati picha inapigwa ile, kuna maajabu baada ya kutengenezwa, sababu najua wakati tunapiga picha hii tulikuwa wachache, kwa siri ambayo tunaijua tuliokuwepo mule ndani. Kwa hiyo wakati tunapiga na picha imekamilika, binafsi ni vitu viwili tofauti. Kwa kuna maajabu ambayo kiukweli yalinifurahisha baada ya picha ile faje kutoka. Kitu ambacho sitakisahau, mule nilipewa anko, na kama mnavyojua anko ni mama, kwa hiyo nilikuwa nacheza na yule mtoto ili tupate picha ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakisahau. Baada ya kuona tangazo limekamilika, binafsi mimi nilifurahi sana, sababu ni tangazo zuri, limekaa kwenye ubora. Ni hivyo tu.